Siku ya Jumanne ni siku yetu ya maombi. Siku nzima tunakuwa kwenye maombi. Wale ambao hawana sababu za kiafya ama sababu zingine, tumeomba kwamba tuwe katika hali ya mfungo tukiliombea kanisa na tukiombea pia taifa letu na pia tukiombea maisha yetu kwa ujumla. Lakini tukikutana tunaomba pamoja, ila ukiwa nyumbani siku nzima iwe kwa namna hiyo. Tumeiweka wakfu kwa jambo hilo. Ninapenda kukumbusha ya kwamba Ijumaa itakuwa ni ya mkesha wa kanisa zima. Tumezoea kuita mkesha ingawa tunaishia saa 6 au saa 7. Lakini pia vijana, kwa uongozi wa kiongozi wenu mwenyekiti, mnapaswa kuwa kwenye mkesha wa jimbo, ila wale watendaji tumeomba wawepo ili tuendelee na vijana wengine ambao wanaweza wasiende kule, basi wasitumie nafasi hiyo kwamba kule hayuko na huko hayuko. Kwa hiyo tuwepo kwa maombi yetu ya pamoja ya kanisa, kwa kuwa kila mwisho wa mwezi tuna maombi ya pamoja. Sasa kwamba kuna mkesha wa YGM wa jimbo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuahirisha maombi yetu. Kwa tutaendelea, siku ya Ijumaa itakuwa ni maombi maalum yetu kwa pamoja. Kwa hiyo uje tuweze kuomba pamoja, na unaelewa ni mwendelezo wa maombi yetu ya Januari, tukiwa tunaendelea kukazia hoja zetu tulizozipeleka mbele za Mungu katika yale maombi. Kingine nisisahau, kesho ni siku ya Jumatano ambayo tunakuwa na Morning Glory. Jamani, Morning Glory ni ibada maalum na mchungaji Catherine anakuwa amejiandaa kwa ajili yake. Naomba usikose. Unaandaa tu usafiri wako, unawahi, unashiriki ibada ile. Ni ibada nzuri sana. Nilishawahi kukuambia kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda, amekuja kwenye Morning Glory, ilimpa kuuza sana siku hiyo. Kwa hiyo ukija, kuna neema ya Mungu utapokea kwa ajili ya maisha yako, wale watu wa kazini, wale watu wa biashara na wengine. Ni ibada ya muhimu sana. Tumefanya siku moja kwa sababu tu ya kuona mwitikio, lakini tungeweza kufanya kila siku. Tungeweza kufanya kila siku, lakini tukaona tufanye siku moja kulingana na pengine watu labda wanapata shida kwenye upande wa usafiri. Lakini tumesema mwezi huu utakuwa ni mwezi wa maombi, kwa maana ya kwamba tutakuwa kwenye maombi, lakini hasa maana yake tutakuwa kwenye mafundisho maalum ya maombi. Na kwa jinsi hiyo tunaanza leo kwa sehemu. Ila kabla hatujaendelea, kwa sababu siku ya leo pia watu wa maombi wanakusanyika na walikuwa wanaomba, sisi wengine tunaweza tukawa tumekuta wanaendelea na maombi. Ukishakuta namna hiyo, jiingize na wewe omba. Lakini wale watu wote wa maombi, nimesema kesho tutakuwa na mafunzo elekezi kwamba mimi ningependa iweje, tunavyoomba tuelewe agenda muhimu ni nini. Na wewe mwingine hata kama hukujiandikisha, kuomba kwa ajili ya kanisa na kumwombea pia mchungaji ni jambo muhimu ambalo halipaswi kufanywa na mtu fulani tu. Kwa hiyo unaweza ukaja kesho. Tumepatana, wanakuwepo hapa Jumanne, kabla ya ibada ya Jumanne wanakuwepo hapa Jumamosi saa 10. Na Jumapili wamegawanyika makundi mawili, kuna kundi la Jumanne na kuna kundi la Jumamosi. Na siku ya Jumapili wanakuja asubuhi kabla ibada ya kwanza haijaanza, na wanakuwepo kwenye maombi pia kabla ibada ya pili haijaanza. Wewe ambaye unapenda ungeweza kujitoa namna hiyo, unachagua Jumatano, Jumanne au Jumamosi, unajiandikisha tu wajue kwamba upo ili wakutegemee, na Jumapili unakuwepo kwenye hayo maombi, ama asubuhi sana Umeshindwa, basi unakuwepo ibada ya pili. Kabla ibada ya pili haijaanza, unashiriki hayo maombi kuombea ibada. Ukiona vinaelea, vimeundwa. Huwa mara nyingi tunapenda tu kulalamika, hiki na hiki hakijaenda sawa, mipango hivi na hii haijafanyika, lakini tunasahau maombi. Tunasahau maombi. Maombi ni ya muhimu sana. Kuliombea kanisa itafanya ibada ziwe na matokeo. Kuliombea kanisa itafanya matatizo yasiwepo, bali kuwe na mambo tunayotamani yafanyike yafanyike. Kote katika historia ya kanisa, uamsho ulitokana na maombi. Kwa hiyo kuomba ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Kutoka. Kwenye kitabu cha Kutoka. Maneno haya yatatuongoza kwenye maombi ya leo kwa pamoja. Wenzetu wameshaomba, lakini haimaanishi na sisi wengine tusiombe. Kutoka ni kukukumbusha tu ili unavyoomba uombe sawasawa na maandiko. Tunatamani kanisa liendelee kuongezeka kwa idadi, yani kanisa likue numerically. Sasa ipo ahadi kwa Israeli na uhalisi pia, ambayo tayari imesemwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 1 mstari wa 7. Anasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Hawa ni watu wenye agano na Mungu, uzao maalum ambao ni taifa teule la Mungu. Mungu akawapa uzazi sawasawa na alivyokuwa amemwahidi Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo, alikuwa amemwahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13, hili ni neno kwa Waisraeli, lakini unaweza kulidai kwa ajili yako pia. Anasema mstari wa 14, Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14, anasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako katazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika. Kwa hiyo hapa anaahidiwa uzao mwingi. Na hawa unaowaona kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka ndio hao waliokuwa watoto wa Ibrahimu, wanaonekana wakizaana. Sasa watu wengi huwa hatuwezi kuoanisha maneno ya Mungu kwa Israeli ama Ibrahimu, Isaka na Yakobo na kanisa. Huwa tunashindwa kwa sababu hatuelewi neno la Mungu limesema kabisa kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3, anasema katika ule mstari wa Galatia sura ya 3, anasema hivi katika mstari wa 7, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Hao walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo kama una imani katika Yesu, wewe ni mwana wa Ibrahimu.
Ina maana kinachoahidiwa kwa Ibrahimu na watoto wake ndicho hicho kimeahidiwa kwako. Kwa sababu tu ya wakati naweza nisikuonyeshe maandiko, lakini umeshawahi kuyaona pengine. Wana wa Ibrahimu wanatajwa kuwa sawa na mavumbi ya ardhi au mchanga wa baharini, na wanatajwa pia kuwa mfano wa nyota za angani. Kwa watoto wa Ibrahimu wako watoto wa mwilini, hao ndio wanaotajwa kama mavumbi na mchanga, na wako wanaofananishwa na nyota. Sasa hao ni wa rohoni, ndio ambao ni wewe na mimi wanaotokana na Yesu Kristo. Sasa namna Mungu alivyomwahidi Ibrahimu kumbariki ndivyo ameahidi kutubariki sisi. Anasema mstari wa 9, anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa namna Ibrahimu alivyobarikiwa ndivyo tunavyobarikiwa sisi. Pata tu muda wa kukisoma kitabu cha Wagalatia chote kuanzia sura ya kwanza, utaelewa vizuri jinsi ambavyo mambo yaliyokuwa ya wana wa Israeli kumbe ni yetu kwa jinsi ya rohoni. Hata sheria za kutahiriwa zilikuwa za mwilini kwa Waisraeli, lakini kitafsiriwa rohoni ni zetu kwa jinsi ya rohoni. Hata sheria ya kutokula hiki na kile ni ukiitafsiri kiroho inatuhusu. Tunakula nguruwe, lakini inatafsiri ile kwa upande wa rohoni. Kwa nini walizuiwa kula nguruwe? Ina maana kwa upande wa rohoni kuna vitu vya namna ya nguruwe ambavyo sisi sasa hatupaswi kuwa navyo. Kwa hiyo kwa namna ile ile walivyobarikiwa wao ndivyo tulivyobarikiwa sisi wana wa Ibrahimu wa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo cha kwanza tunachotakiwa kukiamini na ambacho nimekuwa nataka uendelee kukiomba ukiwepo hapa kwa pamoja na sisi ama ukiwa nyumbani kwako, kuomba tusiwe wachache, kwa sababu tukiwa wengi tu kazi tunayotakiwa kuifanya itakuwa rahisi, kwa sababu ukubali usikubali, kazi inayotakiwa kufanywa na kanisa ni unapaswa uifanye wewe, maana kanisa ni nani mwingine kama sio wewe? Sasa tukiwa wengi, hiyo kazi tutaifanya kwa mzigo mdogo. Tukiwa wachache, hiyo kazi tutaifanya kwa mzigo mkubwa. Kwa mfano, tuko 10 tu na jambo linatakiwa kufanyika ni la milioni 1. Ina maana lazima tutoe wote milioni laki moja moja ili ifike milioni. Lakini tukiwa 100, ina maana tutatoa tu 10,000 10,000, tayari milioni imeshafika. Lakini tukiwa 1,000 tutatoa 1,000 moja tu, tayari milioni imeshafika. Kwa hiyo wingi wa watu unarahisisha kuifanya kazi ya Mungu. Lakini hata kwenye upande wa imani, maombi ya watu wawili sio sawa na maombi ya watu 100. Maombi ya watu 1,000 sio sawa na maombi ya watu 100. Kwa sababu kama matone yanavyoungana na kuwa mchirizi, halafu michirizi inavyoungana ikawa kijito, na vijito vinavyoungana ukawa mto, ndiyo nguvu ya watu wengi katika imani wakipatana. Wawili wakipatana, Mungu yupo, lakini wakipatana 10 ni nzuri zaidi, na nguvu inayoachiliwa ni kubwa zaidi kwenye maombi mkiwa wengi. Yonggi Cho kabla hajalala na Bwana alikuwa anasema ilifika hatua mpaka serikali kukiwa na mambo wanamwambia, anawaita waumini wake, wakienda uwanja wa ule mkubwa wa Korea wanajaa mle, walikuwa wengi. Sasa wakishaomba ni siku moja, ni maombi ya siku moja tu yanabadili mwelekeo hata wa mambo ya kisiasa. Maombi ya lile kanisa yana uwezo wa kubadili hata mwelekeo wa kisiasa, maombi. Kwa hiyo anayekuwa madarakani kama anaamini mambo ya maombi, walikuwa wanamwambia Yonggi Cho, na maombi ya watu wake karibia milioni na nusu, wakishaomba wamekutana pamoja, yanabadili mwelekeo wa kitaifa, kwa sababu wako wengi. Maana mmoja anafukuza 1,000, wawili wanafukuza 10,000, wakiwa watatu, wakiwa 100, wakiwa 1,000, wakiwa 10,000. Kwa hiyo Hebu tuondokane na ile fikra ya kutaka tuwe wachache, tutamani kuwa wengi. Na wewe una mchango wako. Mchango wa kwanza ni maombi, lakini mchango wa pili ni kuwashawishi watu waje. Tunavyokuwa wengi ndivyo tunakuwa na nguvu katika roho na katika asili. Lakini jambo la pili nalotaka tukaliwekee uzito ni kuhusu karama ambazo Mungu ametaka tuwe nazo, tuzitumie kumtumikia. Muombe Mungu kwamba kanisa liwe na utajiri wa karama kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 1 na mstari wa 4. Anasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hili linazungumza juu ya karama za rohoni, tukitajirika sana katika maneno yote na maarifa yote, kiasi ya kwamba hatukupungukiwa karama. Kwa Mungu alijalie karama, kanisa alijalie karama. Karama zipo za rohoni, lakini kuna karama ya mtu. Mtu anaweza akawa karama kwa kanisa. Mfano wale wanaopewa huduma tano zile, ukiwa na mtume, huyo ni karama kwa kanisa. Ukiwa na nabii, huyo ni karama kwa kanisa. Mtu mwenyewe. Ukiwa na mchungaji, huyo ni karama kwa kanisa. Ukiwa na mwinjilisti, huyo ni karama kwa kanisa. Kama anajielewa, anasimama kwenye nafasi yake, hawi tatizo. Anasimama kwenye nafasi yake kama alivyoitwa, yeye ni karama. He or she will be a gift to the church. Ila yeye anakuwa na ministerial gift ambayo ni one of the ministries, fivefold ministries. Ila yeye anavyojiachia kwa kanisa, yeye anakuwa karama. Kwa tumuombe Mungu atujalie hizo karama za rohoni, kwa maana ya unabii, neno la maarifa, neno la hekima, uponyaji, miujiza na kadhalika, na karama zingine ambazo sio hazipo kwenye upande wa karama kuu, zile karama za ustadi, kuna ni karama pia. Kwa mfano uwezo wa kuweka kwa namna fulani majengo, ubunifu wa magari, ubunifu wa hiki na kile, na zenyewe zinatajwa kuwa ni karama. Uchoraji, uchongaji, nini, vyote hivyo ni karama zinatajwa na Agano la Kale kwamba nazo zinaitwa ni karama. Lakini kusaidia watu, kuonya, kutia watu moyo, kutoa pia huwa inafika hatua inakuwa ni moja ya huduma za masaidiano. Watu wote tunapaswa kutoa, lakini kuna watu wengine wana neema ya ziada. Atamsaidia, atamtambua na kumsaidia mhitaji ndani ya kanisa, na anamfanya kuwa kama ni sehemu ya familia yake. Ana kipawa cha namna hiyo. Sasa Mungu alijalie kanisa kuwa na karama. Kwa hiyo hicho ukiombe. Lakini tutaomba na cha tatu ni swala la agano kutimia katika maisha yetu. Agano la kimungu litimie katika maisha yetu. Agano linahusisha afya, linahusisha mafanikio, linahusisha haki, linahusisha uwepo wa Mungu, linahusisha ushindi dhidi ya nguvu za giza, linahusisha amani, linahusisha mambo mengi. Sasa tumuombe Mungu hilo agano litimie. Unakuwa na mtu ameokoka, lakini zile benefits of redemption hazionekani. Ni mgonjwa mfululizo, ni mhitaji mfululizo, ni mtu ambaye hana uwezo dhidi ya mapepo na majini, ni mtu ambaye hana furaha, hana amani. Ameolewa, wanavutana kila siku na mume wake, ameoa, anavutana kila siku na mke wake. Zile benefits of redemption hazionekani. Kwa tumwambie Mungu tunaomba yale mafao ya wokovu, mafao ya ukombozi yawe halisi katika maisha yetu.
Imeandikwa kwenye Kutoka sura ya 23 mstari wa 23 mpaka wa 27. Mojawapo ni swala la uzazi. Uzazi huu wa kawaida ni sehemu ya haki za wokovu. Afya ya mwili, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12, ni haki ya wokovu kuwa na afya wewe mwenyewe na mpaka na mifugo yako. Imetajwa ni benefits of redemption ambazo ni lazima tuzidai. Kwa hiyo tutakuwa na hayo mambo matatu. La kwanza ni ongezeko la kanisa kwa idadi kama ambavyo tumeona. La pili ni utajiri wa karama na vipawa. La tatu ni baraka za agano zitimilike katika maisha yetu. Yale yaliyoahidiwa kwa aliyeokoka yaonekane kwa kila anayeamini na kuwa sehemu ya kanisa letu. Mwambie Mungu hivyo. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, tunaomba, tunakuja mbele zako sisi wana Chemichemi za Uzima, ya kwamba Baba, baraka za agano zikaonekane kwa kila mmoja wetu. Baraka za agano, uponyaji, amani, upaji, ulinzi, ushindi, furaha na amani, haki ya Mungu ndani ya maisha ya watu wako badala ya hatia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ikawe katika maisha ya watu wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Watu wako wajae afya,